Shukrani.
Mama sana.
Shukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bana shaka mimi siwezi kuhojoa upo ndugu yangu.
Sawa.
Kasema kibinadamu kwa sababu hapana.
Nataka uninange?
Mimi na wewe ni watu tunaoheshimiana sana.
Sahihi kabisa.
Ulinikaribisha vizuri sana Babati, si ndio?
Sahihi. Ndio.
Kule kwenu unajua mimi nimeoa kule.
Ah, okay.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu kabisa.
Shukuru sana.
Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu. Wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Si unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari tushambomoa.
Ah, basi. Kwa hiyo ushamaliza mahojiano?
Nishamaliza. Labda kama
Bwana waandishi, hamna maswali kwa mbuzi?
sio kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ali Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na au pupu, unajua kidogo umeishia getini.
Sema nawamwagia upupu wanaisa.
Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Sasa jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Asija nimeongeaje?
Umetoa mikuki mingi yani.
Yule mtoto ambaye Chuga alitakiwa apige hat-trick imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa. Kwa manake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu yani ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yani bado anatamani kuang'ata watu Chuga.
Chuga.
Alafu ulisema unamjua, Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Hapana.
Kwa mwalimu wake
Mimi nilikuwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiliza bandugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa hiyo timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Kwa hiyo unabaki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine. Ah, sawa basi.
Wanaanza kujitengua wenyewe wenyewe sasa.
Timu unaiacha. Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una sawa.
Anabaki na timu yangu kaka. Anabaki na timu yangu. Tunatengeneza mifumo.
Bana, maswali kwa mbuzi wewe ameisha.
Kwako mwenyekiti. Kuhutubia taifa tena ashafungwa Isa.
Umeona kaka? Yaani wewe content yako dakika 2. Hawana maswali.
Da, mmenizidi sana.
Pole sana. Hii ndo unakomaa.
Ndio nakomaa.
Ndo unakomaa. Hii timu imemfunga FAR Rabat ujue.
Basi sawa mimi. Sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga 2. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora kuliko FAR Rabat.
kuliko FAR Rabat.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au hutaki kuliko.
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana, Fountain Gate ni bora kuliko FAR Rabat na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Ndo unawawakilisha wewe sasa hapo. Watu wa Babati Manyara, huyu ndo kioo chenu, anasema kama Fountain ni bora kuliko FAR Rabat.
Ni bora kuliko FAR Rabat. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi? Anatoka Manyara. Safi.
Bwana, timu tunaona imefanya.